Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu katika stori tatu leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Mimi ni Lucas Godwin. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameomba kura kwa nafasi yake. Pia amewaombea wagombea wengine waliokuwepo madarakani akitaka wachaguliwe ili warudi kukitumikia chama kwa maendeleo zaidi. Daktari Samia ametoa wito leo wakati akifungua mkutano mkuu wa 10 wa taifa wa CCM mwaka 2022 unaofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo amesema muosha huoshwa, hivyo ni zamu ya wagombea nafasi za juu katika chama hicho.
Hivyo nisisitize kuwa ni wajibu wa kila mwanachama aliyeteuliwa na chama kugombea nafasi aliyoomba kutambua kwamba lengo la uchaguzi uliokwisha kufanyika na utakaofanyika hapa leo sio kutafuta ushindi wa mtu mmoja mmoja, bali ni mkakati wa kujiimarisha na kujipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa chama chetu katika chaguzi zijazo. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hivyo wote walioteuliwa kugombea nafasi walizoomba ni washindi, kwa sababu chama kimewaamini kuwa yoyote ambaye angechaguliwa huko nyuma na leo ni mwanachama thabiti, ni mwanachama ambaye anaweza kuongeza nguvu yake katika kukijenga chama.
Daktari Samia amesema kuwa uchaguzi huo utakaofanyika leo ni kielelezo muhimu sio tu cha ukomavu wa demokrasia ndani ya chama hicho, bali pia haki, usawa, amani na maendeleo, mambo ambayo ndiyo nguzo ya itikadi na siasa. Katika stori nyingine ni kwamba kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania limeendelea kufanyia kazi mpango mkakati wake wa kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu kwa kuendeleza kufungua makanisa ili kuendelea kuwafikia watu kwa Injili. Jumapili iliyopita kanisa la FPCT kupitia jimbo la Pwani chini ya askofu wa jimbo mchungaji Asante Zambi wamefanikiwa kufungua kanisa jingine la mahali na kufikisha idadi ya makanisa ya mahali 23 kwa jimbo la Pwani linalounganisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar. Mgeni rasmi katika ibada hiyo maalum ya uzinduzi wa kanisa hilo la mahali alikuwa askofu mkuu wa FPCT mchungaji Stephen Mulenga ambaye aliweka jiwe la msingi katika ofisi ya kanisa hilo la mahali.
Ninaifungua ofisi hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika ibada hiyo pia askofu mkuu mstaafu wa FPCT mchungaji David Batens alikuwepo na ndiye aliyemsimika mchungaji kiongozi wa kanisa hilo la mahali la Chamazi mchungaji Josia Singu Gwau. Kanisa hilo la mahali lililozinduliwa lina idadi ya washirika wapatao 1388,950 wakiwa watu wazima na watoto 438, ikiwa na matawi 7 yaliyozinduliwa na kazi mpya 4 zinazotarajiwa kuzinduliwa.
Ninakukabidhi katiba ya FPCT na Biblia ambayo ni vifaa vya kazi, na kukabidhi miongozo ya vijana, na kukabidhi mwongozo wa sifa na mziki, na kukabidhi.
Tukielekea katika habari za michezo, klabu ya ligi kuu ya Geita Gold FC imeachana na mshambuliaji wake George Mpole. Mpole, utakumbuka, mfungaji bora wa msimu uliopita, amekuwa kwenye mikwaruzano na klabu yake hiyo kwa muda sasa. Leo ndio ulikuwa mwisho wa mkataba kati ya Geita na Mpole, ambapo Geita imemwandikia barua Mpole ya kuwa hawatoendelea na mkataba kati yao na kwamba kwa sasa yeye ni mchezaji huru, hivyo anaweza kujiunga na klabu yoyote. Tamati katika stori tatu kwa siku ya leo, lakini endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo ukurasa wetu wa YouTube wa Habari Maalum TV, lakini vile vile endelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Instagram I am Kitambi. Tamati.